Yo. Oh. 999, 999, 999, 999, 999, 999, 999, 999. Aji Fazila wewe, eti baba hautaki niolewe kwa nini? Ayo masharti unaweka makubwa ya nini? 999 wataitoa wapi? Eti baba hau mwana kuolewa utaki? 999 eti ndo iwe mali yangu mimi. 999 niolewe kwa pesa ndogo kwa nini? 999. Baba we, mbona unanitesa hivi mimi? Baba we, hautaki niolewe kwa nini? 999 au kuolewa baba mutaki? 999.
Hapo ni mimi tu sasa kuleta babu nyumbani, si ndio?
Yaani swala limebaki kwako.
Basi usijali. Habari za nyumbani hapa mjomba?
Salama, vipi hali?
Safi, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Ah, kwema, sijui hapa nyumbani.
Heri, habari za utokako?
Ah, huko kwema.
Ndio, karibu mjomba.
Ah, asante mjomba. Ah, mjomba, mimi nimekuja hapa na ujumbe nataka nikupatie. Ujumbe wangu mimi ni wa heri kwamba nimepata mwanamke nahitaji kuoa mjomba.
Ndio. Kwanza hiyo ni habari njema. Na moja kwa moja nimefurahi. Japo sijajua huyo mwanamke ni nani, lakini nimefikisha taarifa hizo, nimefurahi na nimejisikia vizuri. Ni nani huyo mwanamke mwenyewe?
Mwanamke ni Janet, yule mtoto wa mzee Mkaloleni.
Samahani Jeni,
Bila samahani.
nimekuita hapa kwa jambo moja, naomba nikuelekeze.
Jambo gani?
Kuna mazingira fulani baina yako na mpenzi wako. Sante moja sielewaki. Sawa. Kwa hivyo ningeona sio rafiki sana kuishi hivyo. Unajua nini Jeni? Unajua ni mwanamke mzuri sana na ambaye ukipata matunzo wewe ni bonge la queen. Nalijua hilo. Sasa nashangaa bado unaishi na mtu ambaye yani hakutunzi kabisa. Kwa nini unaishi hivi?
Wewe inakuhusu nini?
Sikia nikwambie kitu. Naomba nipe nafasi ili mradi uone ubora wa maisha yako, uone uzuri ulionao.
Okay, sawa. Na labda nikuulize kitu kimoja mjomba. Na huyu ndo ambaye umekubaliana, umeketi chini mkakubaliana kwamba mnataka kuoana, si ndio?
Yeah.
Sawa mjomba, labda nikuulize jambo moja. Umemchunguza huyo mwanamke kwanza, kwa maana kitabia na mwenendo wake kwa ujumla, kabla kuja kufanya maamuzi hayo ambayo unataka kuyafanya kwa wakati huu?
Yeah, nimemchunguza na nipo naye kwenye mahusiano muda mrefu. Kwa hiyo tabia, mwenendo wake, yani ni binti ambaye ametulia. Kwa upande wangu mimi hamna shida, nikutoe hofu tu mjomba.
Sawa, hilo jambo la heri, lakini nikwambie kitu kimoja mjomba. Waswahili wanasema Huwezi ukapanda mnazi huku umevaa msuli. Sawa? Kwa hiyo kumbe kuna mavazi maalum yanayotumika kutokana na muktadha, kwa maana mazingira. Kwa hiyo kama umefanya maamuzi hayo mjomba, ni maamuzi mazuri na ni maamuzi ya busara. Mimi kama mzazi wako sina kipingamizi juu ya hilo, kwa sababu nimefurahi kwanza juu ya hilo, lakini kubwa hasa nimeona kijana wangu umekuwa. Sasa basi, umenifikishia mimi taarifa kama mzazi, nitalibeba kama mzazi. Kwa hiyo nitatafuta mshenga mwenye busara, basi akatuwakilishe kule ili tufahamike kwamba tumepata tumetengeneza mazingira mazuri ya kwenda kutambulika kwa upande wao. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nimelichukua na lishakuwa la kwangu sasa.
Wewe sikia, ubora wa maisha yangu anao Mungu, sio wewe, unaelewa? Alafu kingine, maisha ya mimi na Vano wewe hayakuhusu. Kwa sababu Vano ananipenda mimi, hakupendi wewe. Na kama ni kunihudumia ananihudumia yeye, sio wewe. Kuna siku tumewahi kukufuata tunakwambia kwamba tumelala njaa utusaidie. Hivi umekaa huko umejifikiria, ukasema uniite hapo je uniambie wewe upuzi. Wewe Vano anakuhusu nini? Au maisha yangu ya mimi na Vano wewe anakuhusu nini? Ashakuja kukulalamikia kwamba sina sabuni akaja kukuomba wewe akaja akaniletea mimi.
Ah, hicho ndo ambacho ukijui.
Aya sawa, mimi sijui kitu. Wewe inakuhusu nini?
Yananihusu nini? Unafurahi hivyo ulivyo?
Ah, wewe inakuhusu nini?
Sikia nikwambie kitu. Sijategemea utakuja kuwa hivyo. Najua mtu ambaye utakuwa na msimamo na maisha yako.
Kwa hiyo
Jaribu kujijaji kwanza wewe mwenyewe kabla ya kumjaji mtu. Jeni. Kifupi nakupenda.
sikupendi.
Sawa.
Kwa hiyo nikutoe wasiwasi mjomba juu ya hilo.
Basi sawa mjomba, mimi kwanza nashukuru, maana sikutegemea kama hili swala ungelipokea kama hivi. Nashukuru, na pia kingine ningeomba ili swala lifanyike kwa haraka, kwa sababu mwenzangu kashapeleka taarifa kwao na amenirudishia taarifa kwamba kwao wamekubali. Kwa hiyo upande wangu mimi ndio unaosubiriwa.
Basi hiyo haina shaka mjomba, kwa sababu ushalifikisha hapa, basi taratibu zote nitazijua mimi.
Basi sawa. Alafu mjomba, kuna kitu nitaka kusahau.
Ndio.
Naona pamepoa, shangazi yupo hapa.
Ah, bwana shangazi yako katoka kidogo. Kaenda kumpokea mgeni. Kuna mgeni. Ilipaswa awepo lakini alipata dharura mara moja, tukaenda kumpokea mgeni.
Ah, kuna mgeni ni nani?
Ah, atakuja utamjua.
Ah, basi sawa mjomba, hamna shida.
Mimi najua umeuliza hivyo kwa sababu una njaa na upenda kula mjomba.
Hamna mjomba, nimekula.
Basi usijali, shangazi yako ametoka kama nilivyozungumza. Kwa hiyo nadhani siku nyingine utakapokuwa umekuja, kwa sababu una haraka zako, basi unaweza kumkuta shangazi yako pia.
Basi sawa, hamna shida, mimi acha nikuache mjomba.
Basi sawa mjomba.
Kwaheri mjomba.
Ah, shukrani. Karibu tena.
Ah, asante.
Wewe kung'ang'ania hivyo eti sikupendi. Ipo siku utakuja kujua matokeo yake. Nakumbuka nyota njema hairudi mara mbili.
HP, mimi nilikuwa na kuheshimu na kuona wa maana, kumbe mwenyewe humakiniki. Sikia nikwambie, mimi siwezi kuwa na wewe na sikupendi. Sikutaki, yani kifupi hata kwenye mawazo yangu yenyewe haupo. Siku yote ile utakaponiona sehemu yoyote ile, usiniite kuniambia upuzi wako, unaelewa? Mimi nakuheshimu kama shemeji yangu, kwa sababu najua wewe na Vano ni marafiki. Kifupi mpo kama ndugu, na kuheshimu. Jichunge, si unanielewa? Nitakuharibia siku moja heshima yako. Kuanzia leo sitaki mazoea na wewe. Nywele zake zile kama si.
We Jeni. Kamata.
Shangazi.
Kwema?
Habari?
Salama.
Shikamoo.
Baba vipi?
Safi.
Ndio unaondoka?
Eh, natoka.
Mara mapema hivi.
Nimekuja muda sana. Nimekaa na mjomba tumepiga story kwa anawahi kidogo.
Kwema lakini.
Eh, kwema.
Si tupo.
Mambo vipi? Sawa shangazi.
Mume wangu.
Naam.
Hapa.
Salama.
Umeshindaje?
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Habari za huko?
Salama.
Karibu sana.
Za hapa.
Salama. Vipi huko mtoka?
Nzuri, tunamshukuru Mungu tumefika salama.
Ndio.
Binti yetu ndio huyu.
Binti amekuwa?
Amekuwa.
Kweli, maana alikuwa mdogo sana kipindi kile cha mwanzo.
Ni kweli, tunajua tena kwenye masomo, kwa hiyo akirudi anakuwa amekuwa kidogo.
Ni kweli kabisa. Maana kipindi kile alikuwa mdogo sana.
Kweli.
Karibu sana mwanangu.
Asante baba.
Vipi maendeleo ya shule huko?
Maendeleo kwao mazuri sana na kizoea nimepata 700.
Oh, umepata division 1 ya pointi 7. Hongera sana mwanangu. Na unapenda kusoma nini ukiwa mkubwa baadaye?
PCB.
CB. Unataka uwe daktari? Mtoto anataka uwe daktari.
Amtibu mama yake.
Ni kweli kabisa. Hongera sana mwanangu.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Umefanya vizuri. Na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akujalie utimize ndoto zako.
Alafu wakati naingia nikutana na mjomba.
Ni kweli kabisa. Mjomba alikuja sema ndo kama hivyo mmepishana, lakini kuna jambo lililomleta hapa ambalo kaja kufikishia. Ila kwa sasa mpeleke mtoto kwanza kamuonyeshe mahala pa kupumzika, maana amechoka huyo. Ehe, apate sehemu ya kupumzika. Baada ya hapo sasa basi tutakuja tunazungumza vizuri.
Haina shida. Kwema lakini.
Sawa. Sikuwa na amani.
Haina shida.
Vipi? Karibu sana mama. Haya, kamuonyeshe chumba, wafanye mazingira ya chakula sasa.
Asante mwanangu. Wewe tena.
Familia
Nielekeze jamaa.
kama kawaida.
Fresh vipi?
Vipi harakati?
Fresh mwanangu.
Karibu.
Asante. Nitoka hivi mwanangu.
Yeah.
Nikasema ngoja nipitie hapa nije kufanyaje? Nije kukupa hai kwanza, unajua.
Fresh mwanangu, mimi nipo hapa. Ila kuna jambo moja mimi nataka nikushirikishe kama familia.
Jambo lipi hilo?
Si unamjua shemeji yako Jeni?
Hodi. Vipi?
Karibu bwana.
Asante. Vipi?
Kwema. Karibu keti bwana.
Shukrani.
Ndio. Habari za nyumbani bwana?
Habari huko nzuri, sijajua hapa.
Ndio. Hapa kwema. Nashukuru Mungu naendelea vizuri. Mungu ni mwema kwa kweli. Karibu sana mzee mwenzangu.
Asante, maana nilipopata simu yako nikaona hapa nisinywe hata maji ya kunywa. Nasema hapa ngoja nikamsikilize ndugu yangu anajipya gani, ameishia wapi. Kwa hiyo nikaona bora nifanyaje, nifike.
Kweli ni jambo la heri, lakini pia nakushukuru kwa kuheshimu simu yangu. Maana sikutegemea kama ukifika muda huu haraka haraka kiasi hiki, lakini ninashukuru sana kwa hilo.
Hiyo ndo shaka kiongozi.
Ndio.
Watu kama nyie bana bila kuheshimiwa. Mambo yataenda ndivyo sivyo.
Ni kweli kabisa. Bwana, karibu kwa mara nyingine. Bwana, Simu yangu bwana kwako ilikuwa ina madhumuni kadhaa. Kwanza kusalimiana, lakini hasa kuna moja ambalo ndio limefanya tukutane hapa.
Usije ukasema ndo lile lile tena au jipya.
Hilo lenyewe, ndio lenyewe.
Ndo lile lenyewe. Ehe.
Tulikutana nadhani juzi ile pale barabarani. Sema ratiba zilikuwa nyingi na mizunguko ikawa mingi, hatukuweza kukaa chini na kujadili hilo jambo. Sasa nilipokupigia simu nikaona kabisa kwamba leo ndio muda mwafaka kuweza kulizungumza.
Kabisa.
Nadhani nilikudokeza tu kidogo, lakini sio kwa undani. Lengo langu bwana ufikishe taarifa kwa mzee Mkaloleni.
Mwanangu mimi naoa yule. Na nipo kwenye mkakati huo wa kuoa.
Ni wewe huyo?
Ya mimi
Mbona kama nikurupuka mwanangu?
sijakurupuka mwanangu. Wewe unajua mimi na muda naye gani yule? Tuna muda mrefu sana. Afu muda unaenda. Na mimi nimeshajiandaa kwenye hili. Kwa hiyo yani nimekusudia kufanya, yani sijakurupuka.
Sio shida kujipanga. Wahenga wanasema kununua gari sio kazi, ila kazi kulihudumia gari.
Kwa maana yule mjomba wangu Vano amefikia umri tayari wa kupata mwenzake. Kwa maana ya mke. Kwa akanifuata, akanielekeza, akasema hili jambo la heri. Kwa hiyo katika chagua chagua zangu hapa kwa watu ambao wenye busara na hekima, jicho langu likadondokea kwako.
Kwa hiyo wewe umeona kwamba mimi nina busara au umeamua kutumia njia nyepesi kwa sababu unajua kabisa yule mzee Kaloleni yule tunatoka wote tunaenda hivi tunaenda hivi, Pika pakua mara kwenye kaa mara hivi, ukaona kabisa jambo lako litakaa sawa.
Swadakta, lakini wewe una mambo haya mawili, yaani una sifa mbili tofauti ambazo moja kwa moja zikabeba wewe kwenda kwa mzee Mkaloleni.
Mawili. Ya kwanza,
Jambo la kwanza, una hekima.
Nakuelewa unachokizungumza. Ila unajua unapofanya maamuzi basi jua kwamba ninachokifanya ni makusudi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nitachukua kitu kukiweka ndani nikashindwa kukitumia. Sio kweli.
Ila nini Vano?
Yeah.
Unaoa mwanangu kwa harakati gani labda? Kama unavyojua harakati zetu za mtaani ni hivyo tu. Wanaongea sio tutagongeana. Sijajua mwanangu ataka kuishije. Au ni yako kumtesa mtoto wa watu?
HB.
Jambo la pili, yule mtu wako wa karibu, kwa maana ni rafiki yako, kama ulivyozungumza jambo la kwanza.
Haya sawa, mimi nimekuelewa vyote ulivyozungumza, ila sijajua pointi yako halisia ni ipi.
Ndio nakuja mzee, ndio nafika huko. Sasa lengo kubwa ni kwanza upeleke barua kwa mzee Mkaloleni kwamba twende rasmi sasa. Maana siku atakapokuona wewe na ile barua watasema kabisa, aha, kumbe ile familia kweli ina nia njema na binti yetu
Hapo kweli naona kabisa uko serious kweli na hili swala, ila mimi tu cha kukutia moyo, ondoa wasiwasi.
kabisa.
Mimi yule mzee namudu na namuweza, na hisi nilikwambia.
Bila shaka.
Sasa kwenye hilo swala hilo, toa kabisa ile wasiwasi au hofu, kwa sababu unajua wapi pa kumkamatia. Atarukaruka, ndio unajua kabisa pa kumkamatia. Kama maharage, kurukaruka kwake ndio kuiva.
Hakunaga mwanaume anayekosea kwenye maamuzi, na hakunaga binadamu pia anayekosea kwenye maamuzi. Mimi nalichuma mwenyewe na nitalila mwenyewe. Afu isitoshe muda unaenda familia. Hivi 25 naona ni mdogo.
Ila sikia Vano. Sije baadaye tukaanza kutakiana lawama. Maamuzi ya kuoa nayo mwenyewe. Na baadaye tena sijekuwa mara wewe mwanangu nigongee nigongee. Wewe mwanangu hiyo kitu kataa. Unaoa mwenyewe, dili nalo mwenyewe.
Unajua, labda nikwambie kitu kimoja usichokielewa. Sisi tunakuwa ziki haziishi, hali ngumu ipo. Vipi nikifa hali ngumu hiyo hiyo na sijaoa?
Baridi. Poa, mimi niko zangu homo hapo. Au sio?
Baridi hamna noma, mimi nipo hapo mtaani bila kuchelewa.
Fresh mwanangu. Baridi. Au sio mwanangu? Poa mwanangu, tupo.
Swadaka.
Kwa hiyo kwa ule mzee wewe ondoa wasiwasi. Labda uwe na lingine tu la kujazia jazia, lakini kuhusu hilo ondoa wasiwasi kabisa.
Bwana, kwanza nashukuru kwa kunitia moyo, lakini pia umenihakikishia kwa asilimia zote kwamba hili jambo ni la kwako na linafika sehemu husika kwa wakati sahihi, lakini pia hasa linaweza likafanyika inavyotakiwa.
Sawa.
Ndio maana sijakosea kukuchagua. Kwa hiyo ndugu yangu bwana, ilikuwa jambo ni hilo hasa ambalo ndio limekufanya mpaka mimi nikakupigia simu kuja maeneo haya.
Basi sawa kiongozi wangu. Hilo ondoa shaka. Ila sasa unajua tena fanya chochote kitu. Elewa tena mazingira.
Kwenye kahawa tutakutana. Wewe sio na wasiwasi. Kwenye kahawa tutakutana.
Kweli?
Kazi yako kwanza ni kufikisha taarifa. Baada ya hapo sasa mimi nitajua namna gani tunaweza tukaonana.
Basi hilo ondoa shaka.
Ndio.
Ondoa shaka.
Mzee Kaloleni? Mzee Kaloleni? Mzee Kaloleni?
Nani bwana? Nani? Nani? Wewe.
Ni mimi bwana.
Habari yako bwana?
Salama, kwema?
Kwema, karibu.
Asante. Samahani kwa kukuharibia starehe yako.
Mimi najua ukija wewe mguu wako na maga nzuri bwana. Karibu karibu kae bwana.
Asante.
Wewe karibu, wewe kaa tu hapa kwenye dumu.
Haya.
Mimi najua ukijaga neema zinazidi. Mimi najua madili unayo bwana, mengi mengi.
Na madili yangu mimi ya uhakika.
Najua eh. Lete dili.
Bana, habari iliyonileta mimi hapa.
Habari gani hiyo?
Kuna kijana katika zunguka zunguka yake yote. Kaona jiko hapa kwako.
Jiko. Majiko yako mengi lakini yote ni wapangaji zangu.
Oh, yo. Oh, 999, 999, 999, 999, 999, 999, 999, 999.